Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu siku hii ya leo, Dominika hii tunaposherehekea Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya Jumapili za Pasaka tumeingia au mara nyingi tunamalizia na sherehe za Bwana. Tulianza na kupaa, tunakuja sherehe za Pentekoste, na leo tuko Utatu Mtakatifu. Na baada ya Utatu Mtakatifu, Ekaristi Takatifu, na tutamalizia na Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Haya yote ni kwa ajili ya kutujenga, kutufanya tujue na kutambua na kuishi imani yetu. Tunajua tangu udogo, tangu mafundisho ya komunyo, tumefundishwa maana ya fumbo hili, Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Tumepewa mifano mbalimbali, na hili ni fumbo msingi katika imani yetu. Tunapoanza ibada au sala, tunajibarikia kwa ishara ya msalaba, kwamba hiki tunachofanya, tunachobariki, tunachotenda, tunafanya kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndiyo imani yetu, ndiyo tunayotangaza. Na fumbo hili ukijaribu, imekuwa mazoea. Hata tulivyoanza ibada tulianza na kwa jina la Baba, lakini mara nyingi hatujiulizi na tunazoea, inakuwa sawa. Kimuuliza sasa hivi Mkristo, kwa nini ulipiga ishara ile? Atasema ndio imani yetu, ndio tunavyofanya kawaida tukisali. Lakini sijui kama unatafakari unaelewa fumbo hilo vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakaribia sasa miaka 28 ya upadre, na kila mwaka nahubiri na tafakari na kutoa maelezo juu ya Utatu Mtakatifu. Lakini labda nyie hamjui, lakini nadhani hata wale shemasi na mapadre wengine, mara nyingi ukisikia unaenda kuhubiri kuhusu Utatu Mtakatifu, unatamani mtu uwe na mtu wa kumwambia wewe kahubiri. Maana kila asubuhi ukiamka na kila Tumsifu Yesu Kristo. Na mara nyingi nakumbuka hata tukiwa wadogo tulikuwa tunafundisha tunapewa mifano Utatu Mtakatifu. Sasa najua watoto wanauliza maswali vizuri. Ehe, Utatu Mtakatifu, Mungu inakuwa kwaje? Huyu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakaaje? Wanafanana fananaje? Utapewa mifano. Moja ya mifano ambayo tunapewa mara nyingi tunaambiwa inafanana na yai. Kuna ganda, kuna ile kiini nyeupe na ile ya ndani zaidi, lakini ni yai yote. Lakini bado haitoshi. Wengine sawa na mbegu, mti, mbegu inaota mbegu, ni mti ule ule, haitoshi. Na wakati fulani nikiwa seminari kuu tulikuwa tunawauliza sana mapadre, na sitegemea pia na mimi nitakuja kuulizwa kama mnavyoniuliza sasa hivi kwa kuniangalia, kwamba sasa mwanafunzi mmoja alimuuliza, padre, sasa huu utatu inakuwaje? Tutajuaje? Tutaonaje? Na yule padre akamwambia, hebu tazama huko. Akamwambia, unaona jua? Ndio. Umewahi kushika jua? Hapana. Lakini unaliona? Ndio. Na mwanga wake? Naiona. Na joto lake? Sawa, inatupa uhai. Sasa mfano wa Utatu Mtakatifu ni jua kama kiini, mwanga wake na joto lake. Tulikubali, lakini bado ilikuwa haitoshi. Akaendelea akaelezea ni sawa na maji. Maji kama kimiminika, lakini ikiganda inakuwa barafu, bado ni maji yale yale. Yakichemshwa yanakuwa mvuke, lakini ni maji yale yale. Lakini niliona haitoshi. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui je, mlipewa mifano gani? Na juzi juzi tu hapa nikawauliza watoto, kwa mfumo wa sasa hivi, unajua sasa hivi mambo yamebadilika. Wakati ule ulikuwa unajazwa tu, usiulize, amini. Na mwishoni tutawaambia mwishoni kwamba haya ninayoelezea mnachohitajika ni aminini. Na wanafunzi wanajua, wanaambia oe, hili fumbo ni kuamini, amini kama ni kweli basi. Tumsifu Yesu Kristo. Nikawauliza watoto, Utatu Mtakatifu, kila mtu aniandikie, anielezee maana Utatu Mtakatifu na maswali ya mafundisho ya dini. Sasa katika kuangalia, mtoto mmoja akachora picha tatu ya baba yake, ya mama yake na ya kwake. Akaniletea, akaniambia, huu ndio Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzo nilicheka, lakini baadaye nilitafakari. Nikagundua jambo muhimu sana ambalo tusipogundua hatutatambua na kulielewa fumbo hili, kwamba hatuelewi kwa sababu fumbo hili linakuwa gumu kwa sababu mara nyingi.
Tunatumia mifano ya hapa duniani, yai, mti, nyumba, sijui nini, maji, ni vitu ambavyo ni hapa hapa. Lakini pia akili yetu ya kibinadamu tunatumia kuelezea jambo kubwa zaidi linalomhusu Mungu, ambayo ni mkuu. Manake tutaishia kutoa mifano hii ya kibinadamu kwamba picha niliyo nayo kichwani ndio nitakayotolea. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini baada ya kuona maelezo ya huyo mtoto, nilipata mtazamo mwingine kwamba ndugu zangu, fumbo hili linatufunulia Mungu ni nani kwetu sisi wa Kristo. Kwa sababu mara nyingi tunatafuta kutafuta Mungu amefananaje, hatuwezi hata siku moja tukajua. Lakini kwa kutumia hili fumbo la Utatu Mtakatifu tunaweza kujua kwamba Mungu ni nani kwetu. Na somo la kwanza leo linatuelezea jibu hilo kwamba katika Utatu huu Mtakatifu tunachofumbua ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu, kwamba tangu mwanzo tunaamini, tunafundishwa, maandiko yanatuambia Mungu ni Baba, tunaunganisha ametuumba, anatujali, anatupenda, anatusaidia. Lakini jambo ambalo tunajifunza tena leo ni aina ya Mungu tunayemwamini, tunayemwabudu, tunayemuomba. Somo la kwanza linatuambia Mungu ni mwingi wa huruma, ni mwenye fadhila, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa rehema na ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomuona na tunaposema Mungu ni Baba, manake tunaona huruma yake anavyotuhangaikia, anavyotupenda, anavyotujali. Historia yote ya wokovu inaonyesha Mungu anavyotupambania sisi wanadamu, na ndio maana imepelekea tumwite Baba, anavyotuhangaikia safari yote ya ukombozi, agano lote la kale. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunachojifunza leo, tukisema Mungu Baba, tunaangalia upendo wake na huruma yake na neema yake kwetu sisi ambao tunamwamini kwamba yeye ndiye Baba yetu. Na somo la pili linaelezea hiyo nafsi ya pili ya Mungu kwamba sawa ametuumba, lakini tumeendelea kuwa wagumu, tumeendelea kuwa na tofauti zetu, tumeendelea kushindwa kushirikiana. Ndio maana Mungu amemtuma mwana kuwa mkombozi wetu, kuja kutusaidia. Maanake mwana ni Kutuongoza. Na Injili inatuambia Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye ulimwenguni, si kwa sababu ya kuhukumu, bali kwa ajili ya hiyo huruma kuja kuokoa ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na mwisho, Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, ni kielelezo ya Mungu kuendelea kuwa nasi, kuwa nguvu yetu, kuwa mwanga wetu, kwamba Baba ni kiini cha upendo, Mwana ni kielelezo cha upendo huo, na Roho Mtakatifu ni maisha yetu, ni utendaji wetu, ni wajibu wetu, kwamba nguvu hiyo inaendelea kutupa ufahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati fulani nilikutana na mtu, haya mambo ya natembea tembea hivi, nikakutana na mtu yuko peke yake, yuko barabarani, anaongea, anaelezea biashara yake, yuko peke yake, lakini anasema sasa, ili ule mzigo ukija, nikiuza hivi, manake itakuwa hivi na hivi. Yuko peke yake anaongea. Mwanzo nilidhani kuna mtu anamfuata anamuelezea. Nilipomwangalia hanioni mimi, kwa hiyo haongei na mimi, lakini anaongea. Tumsifu Yesu Kristo. Na wote hapa tumewahi kukutwa na hali hiyo. Uko peke yako, unaingia ndani ya nafsi yako, unaanza kuongea na nafsi yako mwenyewe. Na hasa mara nyingi nawaambia baadhi ya watu, sijui sijajua akina mama, lakini wababa wengi wanaongea wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Hey, unamkuta tu baba, hata kama ongee kwa nguvu utamkuta tu anaguna, anasunya nini, yuko ndani ya nafsi yake anaongea. Manake tunavyosema kawaida, sidhani kama mimi naamini, sidhani kama tunavyosema tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mungu ni hiyo kwamba Mungu amefanana na sisi sura zetu hizi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Mungu uso wake uko hivi, ana pua kubwa, masikio yaliyochongoka, mwingine kichwa dumu kikubwa, mwingine kichwa kidogo. Ndio Mungu alivyofanana naye hivyo. Na kuna mtu anakuja kabisa, amekata panki yake, anasema Mungu amefanana na mimi. Kwa hiyo Mungu anakata panki pia. Mtu amesugua uso. Kwa hiyo Mungu naye amefanana na uso. Hata ukiwatazama wale masista, sura zao ni tofauti tofauti, mwingine amenuna, mwingine furaha, mwingine. Kwa hiyo Mungu yuko. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani tunapoongelea Mungu ni ile nafsi iliyoko ndani mwetu.
Ile Roho wa Mungu aliyekaa ndani mwetu, ile pumzi aliyotupa Mungu ambayo inatupa ufahamu, uelewa. Na kwa bahati mbaya Mungu ametupa uhuru wa kutumia akili yetu, kutumia uwezo wetu, kutumia ufahamu wetu. Na ndio maana hapa kuna mainjinia, kuna anakaa ofisini kwake anachora kitu, nguzo hizi zitakuwa urefu huu hivi hivi hivi. Baadaye mtu anachukua ile karatasi mwingine, mtaalamu mwingine anasoma akili ya huyu, unashangaa kuna jengo. Manake ile picha aliyeizalisha ndani ya nafsi yake, ile uelewa tuliyepewa na Mungu, ile sura tuliyepewa na Mungu, manake ndani mwake kuna sura ya jengo analotarajia kulijenga. Sasa hiyo ni nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunajifunza nini leo? Kwanza tujifunze kwamba tuelewe kwamba Mungu anatupenda. Kama Mungu anatuhangaikia hivi, kama Mungu anatoa sadaka hivi, maana ishara hii ya msalaba ni ufupisho wa maisha ya Mungu kutuhangaikia, ni ufupisho wa imani yetu, ni ufupisho wa msingi wa imani yetu, kwamba Mungu amejitoa kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tujifunze kwamba Mungu anatupenda, kwa hiyo na sisi tuwapende wengine kama Mungu alivyoupenda ulimwengu, kama Mungu alivyotupenda sisi, kama Mungu alivyotuhangaikia, maanake na sisi tualikwa tuwapende wenzetu. Na anaendelea kwa kusema katika nafsi ya pili, amejidhihirisha anatupenda kwa kutoa mwanaye. Manake ni sadaka, kupenda ni sadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa sasa watu hatutaki sadaka, hatutaki kujitoa, hatutaki kusulubishwa, hatutaki kutumika. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi nafikiria hasa wale wa, mara nyingi napenda kuongelea wale waliooa wenye ndoa halisi halali inayoeleweka, kwamba uko kwenye ndoa, maisha ya ndoa, baba mwana na baba mwana na mke, Baba mwana na Mimi siko katika ile utatu wa Mungu, utatu wenu, kwamba maisha ya ndoa wako watu watatu. Yuko baba ambaye ndio mnaita kichwa cha. Sasa mara nyingi nafikiria kichwa ikiwa haiko sawa, sio ndio kichwa cha familia. Haya, sasa hiki kichwa imechanganya, hii kichwa imechanganya. Mama anaitwa nani? Moyo wa. Sasa mapigo ya hii hapa, huu moyo haufanyi kazi. Na mtoto anaitwa nani? Kiungo cha furaha.
Huu wa Utatu Mtakatifu na familia, maana yake tunaambiwa tuishi huo utatu katika maisha. Maanake binadamu kwa jinsi alivyoumbwa ni mwanajamii, anahitaji kuishi na wengine. Ndio maana kuna kuchanganyikiwa. Ukiachwa peke yako, ukakaa peke yako, lazima utachanganyikiwa. Na sasa hivi dunia nzima inachanganyikiwa kwa sababu hatuishi huu utatu, hatupendani, hatusaidiani, hatutoi sadaka kwa wengine, hatuhurumiani. Maana tunahitaji kuiga mfano wa huu utatu, kwamba upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii ndio tunapaswa kujifunza kuishi utatu. Baba ni kiini cha upendo, kwa hiyo wapende. Mwana ni sadaka, mama ni maisha. Sasa hivi vitatu vikiwa vimekorogana, vikiwa havijitambui, maana kinakuwa mateso. Tumsifu Yesu Kristo. Na sidhani watu wanasema tu, wanalalamika sana kuhusu uchumi, maisha ni magumu, lakini nadhani ugumu wake si kwenye fedha, ni kwenye mahusiano. Watu sasa hivi wanachanganyikiwa kwa sababu hatuishi maisha ya mahusiano mazuri na mahusiano ya upendo. Kila sehemu ni mapambano, tunapambana, tunalaumiana, tunagombana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo tunaalikwa kutambua huu upendo wa Mungu. Mungu ametupenda, ametupenda Mungu, amekuwa nasi, amejitoa sadaka kwa ajili yetu, na sisi tupendane, tusaidiane, tuhurumiane. Lakini la pili, Mungu anatuonyesha kwamba Mungu hayuko mbali. Pengine anayetusumbua sana ni hofu ya kutomuona Mungu. Tunatafuta Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia hii mitandao ya sasa hivi kuna vitu watu wanaweza kucreate. Mtu anauliza, mfano watu wanapiga kelele kwamba twendeni tumtafute fulani, alafu huyo mtu tunaenda kumtafuta anajiunga na nyinyi, mtampataje? Yaani kwamba yule mtu anayetafutwa hajui kwamba anatafutwa, kwa hiyo anaingia naye kwenye mkumbo wa kutafutwa. Sasa ni kama maisha yetu ndio hivyo. Tunatafuta aliyoko kati yetu, tunahangaika, yaani tunakosa, tunahangaika na vitu ambavyo havitusaidii zaidi kuliko maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaalikwa kuishi Utatu Mtakatifu. Tuone katika maisha fumbo hili, tuamini katika maisha fumbo hili.
Kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa tunaongea tu, tutakuwa tunahubiri bure, itakuwa juhudi yetu bure, kwa sababu lengo la Mungu ni kutuhangaikia ili tuishi kwa furaha na amani. Sasa fikiria, kila sherehe inapita, Roho wa Mungu hujabadilika, Roho wa Mungu upo vile vile, Utatu Mtakatifu, maisha ni yale yale, Moyo Mtakatifu wa Yesu, maisha ni yale yale. Sasa leo tunaambiwa tutafakari sana fumbo hili. Huu ni ufupisho wa maisha yetu. Huu ni ufupisho wa Mungu jinsi alivyo anavyojifunua kwetu. Huu ni mpango wa Mungu kwetu sisi. Basi tuombe katika ibada hii ya Misa Takatifu kwamba nasi tunaishi katika jamii tuweze kuwapata umoja, tuweze kushirikiana, tuweze kusaidiana, ili kama kundi la Mungu, ili kama kanisa la Mungu, ili kama taifa la Mungu tuweze